Sauni alitulia kwa muda kisha akaendelea.
Ngoja kidogo, tutulie, hakuna kwenda haraka. Hakuna kwenda haraka jamani. Hakuna kukimbia. Ndio anavyomaanisha, tuanze hapo. Ndivyo anavyomaanisha, ndivyo anavyomaanisha.
Ndivyo anavyomaanisha, au sivyo, bwana mdogo? Sangura aliuliza. Sauni alitulia kwa muda kisha akaendelea. Kisasili hiki ni cha watu walioitwa Waebrania. Oh, nimeshasikia juu ya watu hao na kusoma habari zao katika Biblia. Sangura alitamka. Lakini uliyosoma si haya ninayotaka kueleza. Kuwa na subira babu, Sauni alisema na kuendelea. Wanasema Mungu alijaribu mara kadhaa, ninadhani mara tatu kumtafutia Adamu mke. Mke wa kwanza aliitwa Lilith, lakini huyu hangeweza kuishi na mwanamume yeyote kwa sababu alikuwa mbaya sana. Subiri kwanza. Lakini angeweza kuishi na mwanamume yeyote vipi? Hatujaambiwa kwamba Adamu alikuwa binadamu wa kwanza kuumbwa? Ni mwanamume yupi mwingine tena? Lonare aliuliza na kucheka. Nyinyi mna maswali mengi, si mngoje kwanza nimalize kusimulia halafu mniulize maswali? Sauni alitamka kisha akaendelea. Basi mwanamke huyo alihusishwa na mabaya yote yaliyohusishwa na wachawi wote nyakati za kale sana. Lilith alikataa masharti ya Adamu hata alipolazimishwa kuyakubali kwa nguvu. Mwishowe alipatwa na hasira akaruka hewani na kumwacha Adamu. Alitumia nguvu gani kuruka? Za kichawi? Aliuliza Lonare na wote wakacheka. Sauni aliendelea. Mwanamke huyo alielea kwenye kingo cha ustaarabu wa mataifa ya kale ulimwenguni, huku akizaa mashetani na pepo wachafu. Viumbe hao wabaya walisheheneza ulimwengu uovu usioelezeka. Sasa ninaona kwa nini wameshauriana na wanawake kama silaha. Wako wengi mno duniani, Sangura alitamka. Adamu alimwomba Mungu amuumbie mke mwingine mzuri. Mungu alimsikia, akamuumba mwanamke mwingine. Huyu ndiye aliyekuwa Hawa wa kwanza. Sauni akaendelea kusimulia. Na huyu ndiye aliyebeba vishawishi na tamaa zote za ulimwengu. Lakini mbona Mwenyezi Mungu hakuumba aliye mzuri jamani? Sangura alisema kwa masikitiko. Inaonekana wewe unajua kisa hicho. Si usimulie basi? Sauni alimwambia Sangura huku akionyesha kuudhika. Hapana, endelea Sauni. Watu hawakasiriki wanaposimulia visasili. Ni mafundisho ya busara ambayo unatoa ati. Endelea, tumetega masikio. Lonare alimsihi. Haya basi, kwa bahati mbaya, Adamu alimwona Mungu akiumba mwili wa huyo mwanamke wa pili. Aliendelea Sauni. Huo ni uongo. Adamu alikuwa amelala usingizi wa pono. Aliamka saa ngapi? Sangura alikataa kukubaliana na hayo. Si ungoje nimalize kwanza. Utajua mwisho wake kulitokea nini? Sauni alisema. Haya, endelea basi. Lakini kisasili hiki ninaona kimekolezwa chumvi hadi kinaisha masikio.
Tabasamu hiyo ni ishara ya kupendezwa na kile kisa au kubeza uongo. Aliamua kuendelea. Mungu sasa alimuumba Hawa wa pili. Hadi leo hakuna anayejua kile kilichomfikia yule wa kwanza. Hata huyu wa pili ambaye tumeyasikia na kusoma mengi juu yake si mzuri. Ana athari mbaya sana zinazochukiza ulimwengu. Kuna mambo mengi mabaya ambayo yamesemwa juu yake. Kwa hivyo
Sihaba ni kizazi
chake au ni pepo wake anayeishi miongoni mwa watu? Sangura aliuliza. Sauni aliendelea kusimulia. Kisasili hicho kinaeleza kwamba wakati huu Lilith ndiye anayejitokeza ulimwenguni kwa maumbo ya sura mbalimbali. Hujibainisha katika mifumo inayotawaliwa na wanaume huku akijaribu kusambaratisha taratibu za maisha ulimwenguni. Sihaba ni sura mojawapo ya sura nyingi za Lilith. Si mnaona yale anayofanya? Kisasili kimekomea hapo. Lo, kama visasili vingeweza kuaminika ulimwenguni kote, sijui umma wa kike ungekuwa wapi leo. Lonare alitamka, macho yake yakitazama juu kama ambaye aliona kitu kilichomshangaza huko. Kwa bahati nzuri, kisasili mara nyingi hakisemi mambo yanayoweza kuthibitishwa, alitamka Sangura. Lakini si mnaona kuna ukweli wa kauli yangu ya awali? Si mnaweza kuthibitisha visanga vya Sihaba? Sauni aliuliza kisha akasubiri kujibiwa. Hakuna aliyemjibu. Wote walikuwa wamezama katika mawazo, kila mtu akiwazia lake. Kesi ya kufurushwa kwao bado ilikuwa haijaanza kusikizwa, lakini mipango ya kujenga ua mkubwa kuzunguka ardhi hiyo ulianza. Malori yasiyojulikana yalikotoka yalianza kuleta vifaa vya ujenzi mahali hapo. Hayakuwa ya serikali bali ya watu binafsi. Watu hawakujali kuyapeleleza. Walikuwa wakisubiri matokeo ya kesi waliyowasilisha mahakamani. Lonare naye hakutaka kuyafuatilia zaidi. Alijua haya yote yalikuwa ni majaribio ya kuwafumba watu macho tu. Alijua kwamba ardhi ile haikuwa ya serikali kama walivyosema wengine. Kile kilikuwa kisingizio tu. Lonare aliamini kuwa Sagilu na Sihaba walikuwa ndani ya sakata hiyo, lakini hakujua ni kwa manufaa ya nani. Alielewa kwamba mwishowe itabainika ni ya nani hasa. Kwa hivyo akawa na subira. Hakuwa na haja ya kupanda mbegu za maadui wake. Mtu anapozingatia hekima, ndipo anapoyaelewa mambo barabara. Hekima ni kitu adimu binadamu yeyote kuwa nayo. Hekima hushinda hata dhahabu iliyofuliwa, hushinda macho ya waovu yaliyozagaa kiburi na ndimi zilizosaki uongo. Lonare alikuwa na nafsi iliyoshiba, nafsi iliyokinai hata vinywa vya asali. Hakutaka kupapia mambo bila kuyawazia vizuri. Hivyo alizipisha tetesi, ugomvi na mabishano. Akasubiri siku ya kuamuliwa kesi. Mangwasha alirejea katika shughuli zake za kila siku. Hakutaka kujua yaliyomfikia Sihaba. Aliamini kwamba alikuwa akila maharagwe ndani ya seli. Alijua amefunguliwa mashtaka ya kwenda matango na kusababisha rabsha. Mangwasha alipokuwa akishughulika afisini mwake, alipata Mshabaha. Hakuomba ruhusa, hakumsalimu mtu yeyote. Mangwasha alimuuliza askari kwa nini kumruhusu binadamu yule kuingia bila idhini. Askari hakumjibu. Alitikisa kichwa tu na kuinua mabega kuashiria angeweza kumzuia. Mangwasha hakupendezwa kabisa na kitendo kile. Alitamani aende kumtoa unga, lakini hakutaka kumwaga unga wake.
Aidha,
Aidha, hakutaka kubishana na mkubwa wake. Sihaba alitolewa kule lini? Au alifunguliwa mashtaka kisha kuachiliwa kwa dhamana? Mangwasha alitaka kujua yaliyotokea. Hivyo alimpigia Lonare simu aliyemjulisha kwamba Sihaba hata hakukaa pale nusu saa. Watu walipofumukana tu, polisi walimwachilia mara moja. Utando wa buibui ndio huu sasa. Hakika usilojua ni usiku wa giza, Mangwasha alijisikia kutamka. Baada ya muda mfupi, Chifu Mshabaha alitoka ofisini mwake akiandamana na Sihaba. Hawakutamka lolote. Sihaba alitembea kwa tumbo na matawi, wakafululiza hadi nje ya ofisi. Huko nje, Sihaba alimkabidhi chifu bahasha kubwa nyeupe. Waliagana kisha akaondoka. Wakati huu, Sihaba aliendesha gari jekundu pia aina ya Range Rover. Mangwasha alishangaa kwa nini mwanamke yule alipenda sana kuendesha magari mekundu. Chifu Mshabaha aliingia ofisini mwake, bahasha hiyo ikiwa mikononi. Mangwasha aliingiwa na dukuduku asijue bahasha hiyo ilikuwa ya nini. Aliamua lazima aitie mikononi ili ajue ilihusu nini. Kwa hivyo alimsubiri Chifu Mshabaha hadi alipoondoka jioni. Alifahamu kuwa saa kama ile hakuna mtu aliyefika pale kumwona Chifu Mshabaha. Alifahamu pia kwamba hakutoka na ile bahasha, kwa hivyo lazima ilikuwa afisini mwake.